Tuwe wamoja, tuongee vitu ambavyo vitajenga, tuelezee changamoto zote tulizonazo ambazo ni changamoto zinazoweza kutekelezeka. Maybe kuna changamoto zingine ni za kikanda, za kimikoa, za kitaifa, lakini kwa ujumla makandarasi wengi wana changamoto zinazoendana. Kwa hiyo tujadiliane kwa sana, tuwe wavumilivu. Tunajua tuna kazi nyingi za kufanya, lakini tuhakikishe tunakuwepo leo, tunakuwepo kesho, ili tuweze kuwa na mwanzo mpya. Tuna waziri wa ujenzi mpya, manaibu wapya, katibu mkuu mpya, lakini bahati nzuri wote wanatufahamu. Tunauliza, tunahoji kile chote kinachotuhusu sisi, ili baada ya hapa sasa mikutano yetu ikiisha tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Kama mnavyofahamu, tutakuwa na mikutano minne ya kikanda. Wa kwanza utakuwa ni huu utakaofanyika hapa Mbeya unaoanza leo. Wa pili utaenda kufanyika Arusha, wa tatu utafanyika Dar es Salaam, wa nne na wa mwisho kwa mwaka huu utafanyikia Mwanza. Na lengo la kuja kikanda ni kuhakikisha kwamba tunaweza kukutana na makandarasi wote, tunaongea kwa pamoja, tunajua changamoto zinazokabili makandarasi, ili tunapoenda kuzipeleka mbele serikalini tuwe nchi nzima tumeshajua changamoto zile za kikanda na changamoto kubwa za kitaifa. Lakini mkutano kufanyika kwenye kanda hii haimaanishi kwamba usiende tena Dar es Salaam, usiende Arusha, usiende Mwanza. Tunawakaribisha, unaweza ukaattend mikutano yote, ili mradi siku ya mwisho ukimaliza uwe umeeleweka na ajenda yako ulionayo imeweza kusikilizwa.
Sisi tunategemea katika siku mbili hizi tunatarajia mkutano huu, pamoja na kwamba watakuwepo waziri, watakuwepo na viongozi wengine wote, wakandarasi kwa kweli tunatarajia mabadiliko makubwa. Mfano sasa hivi wakandarasi hatuna kazi. Kazi sasa hivi ni za kupigania na utakuta ni kazi ni TANROADS au TARURA. Kazi za majengo nyingi zimechukuliwa na force account. Sisi hatuchukii kwamba force account isitumike na serikali, lakini sasa kuwepo na share, basi hata asilimia 40 zifanyike na force account na asilimia 60 tufanye sisi wakandarasi ambao tumesajiliwa, kwa sababu tunalipa kodi. Hatukatai force account, ni kweli kazi tunaziona, tunaona vituo vya afya vinajengwa, mashule yanajengwa, na taasisi nyingine zinajengwa, lakini wakandarasi sisi tunalipa kodi. Sasa utakuta sasa wakandarasi sasa hivi watu wameshindwa kulipa watu mishahara, maofisi wamefunga, kazi zimekuwa chache. Kwa hiyo watu wakandarasi wengi hawana kazi. Mimi nafikiri ucheleweshaji wa kazi, tufuate utaratibu wa mikataba. Tatizo moja, watu wanaingilia hii sekta hawaelewi. So kuna mikataba ya kazi. Unapopewa kazi kuna mikataba. Kama kazi ni ya miezi 6 inatakiwa ifanyike miezi 6, lakini katikati kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea. Lakini unaposema kwamba force account zinafanya kazi kwa wakati, mimi hilo kwa kweli siridhiki sana, kwa sababu kwenye process ya kufanya kazi kama ujenzi kuna laboratory, kuna material test, kuna kutesti zege, kuna kutesti nondo. Sasa force account sioni kama wanafuata huo utaratibu, lakini mkandarasi anapaswa afuate utaratibu na afanye test ya material. Mfano kama zege umeambiwa class 20, lazima ukatest. Je, zege hili ni class 20? Lakini force account sidhani kama kuna maabara ambayo wana test.
Leo tumehudhuria katika mkutano huu wa kwanza kwa mwaka 2021 kanda ya Mbeya wa bodi ya wakandarasi Tanzania. Lakini matarajio yetu katika mkutano huu, tunatarajia wale viongozi wetu hususan waziri wa ujenzi ambaye anatarajia kuwa ndio mgeni rasmi na kutusikiliza sisi wakandarasi hoja zetu. Kimsingi huko nyuma kazi nyingi zilikuwa zikipelekwa kwenye force account na wakandarasi wengine unakuta hampati kazi. Hivyo sisi matarajio yetu tunategemea kupitia mkutano huu wa leo, tunategemea kabisa viongozi wale tutakaowaeleza shida zetu na kero zetu watalifanyia kazi mambo yote ambayo tutayajadili leo, ikiwemo kuwa makini katika utoaji wa hizi kazi. Isiwe ni kwamba force account tu, basi hata wakandarasi wengine waweze kupewa hizo kazi ili kuweza Kulijenga taifa letu, maana lengo ni kukuza uchumi wa nchi yetu.
Katika kikao cha leo cha CRB, matarajio yetu ni makubwa sana. Kwanza moja, tukiangalia hasa sisi tunaotoka katika mkoa wa Rukwa, tumekuwa na changamoto ya TRA. Unakuta malipo, mtu umefanya kazi, uko site, baada ya kumaliza kazi unaenda kudai labda TARURA, TANROADS, kule wanakuambia kabla ya kupewa malipo lazima zile certificate zipelekwe TRA na TRA ndio waidhinishe malipo ambayo unatarajiwa kulipwa. Kwa wakandarasi wa mkoa wa Rukwa kwa kweli linatuletea changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta kwanza umefanya kazi haina malipo, unasubiria walete malipo, alafu yanaletwa malipo kidogo ili ulipwe, alafu inapelekwa TRA. TRA wanaenda kule wanasema unadaiwa, na hayo madeni sijui ya kipindi cha nyuma unakatwa. Matokeo yake kwa kweli wakandarasi ni kushindwa kufanya kazi, na ndio maana tunasomeka kusema wakandarasi hawafanyi kazi inavyotakikana. Kumbe saa nyingine halipwi na saa nyingine anakatwa pesa bila kujali kusema kuna kazi inaendelea kule site.
Utaratibu wa kupata makandarasi sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imerahisisha, kwa sababu tukiandaa zile kazi zetu tunazipeleka, tunaziupload online kwenye website ya TRA. Kisha ziupload online, zinatangazwa, zinakuwa kwenye system. Kwa mkandarasi anajaza zile kazi, anaziona kwenye system, anajaza pia kwenye system, then anasubmit. Baada hapo inafanyika evaluation kama kawaida, then tuna submit tena report kwenye hiyo TANEPS. Utaratibu ni ule ule kwenye TANEPS, kwa sababu sasa hivi kazi yoyote ya serikali huwezi kutangaza tu kama zamani tulivyokuwa tunafanya, lazima ipitie kwenye system ambayo inaitwa TANEPS. Changamoto ambazo wataziongea kwenye hiki kikao, kwenye mkutano, tutazijibu, lakini kwa issue kubwa ya kazi nafikiri wao wanatembelea kwenye hiyo system ya TANEPS, wao wanaangalia kazi ambazo zinakuwa uploaded na TANROADS, watakuwa wanazipata kule na kila kitu kitakuwa kinafanyika kwenye system.